Kwa ujumbe mahususi wa chanjo ya polio kwa wanajamii ni kuchukua tahadhari ili kujilinda na ugonjwa wa hatari wa polio unaosababishwa na virusi vya polio. Tumeona virusi vya polio vinatokana na kula chakula kilichoharibiwa. Kwa hiyo huo ni ujumbe pia mahususi watu kuendelea kuimarisha usafi. Na kanuni za usafi ziko zinaeleweka, ni kabla ya kula unanawa, baada ya kutoka kwenye msalani unanawa. Ni sawa? Hizo ndizo kanuni kuu. Kabla ya kula matunda unayaosha. Sisi tumezoea traditionally tunda chap chap na kula, sio? Lakini hizo sio kanuni. Lakini hizo ndio kanuni tatu za usafi ili kujikinga na magonjwa yanayoambukizwa kutokana na kinyesi. Hizo ndio kanuni tatu. Ni muda wote kunawa, kuosha matunda kabla hujayala, kunawa mikono baada ya kutoka msalani, lakini kunawa mikono kabla ya kula. Hizo ndizo kanuni na zina apply kwa watu wazima pamoja na watoto. Ugonjwa wa polio ni hatari sana na unasababisha kupooza. Umeona sasa neno kupooza linajirudia tena. Kupooza linajirudia tena, kupooza, kupooza, kupooza. Na ni kwenye Kiingereza tunaita irreversible paralysis. Irreversible maana yake kitu ambacho huwezi kukirudisha katika hali yake. Kwa hiyo mkono ukishapooza hautarudi katika hali yake. Mguu ukishapooza hautarudi katika hali yake. Miguu yote miwili ikipooza haitarudi katika hali yake. Wengine wanapooza sasa miguu na mikono yote hivi. Muda umefika sasa kuwapeleka watoto kwenye chanjo za kampeni, lakini pia kuwasisitiza kuendelea chanjo, kupata chanjo za kawaida. Na hii ndiyo tiba pekee inayoweza kumlinda mtoto dhidi ya ugonjwa huu hatari. Watoto ambao hawajapata chanjo ya polio wapo katika hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu unaosababisha kupooza au kubaki au ulemavu wa kudumu au kupoteza maisha yao. Hii ina maana gani? Maana yetu ni hivi. Sio kwamba mtoto akishapata chanjo hatapata maambukizi. Umesikia hiyo statement? Sio kwamba mtoto au mtu akipata chanjo hatapata maambukizi. Atapata maambukizi kama tulivyokuwa tunafundisha wakati wa COVID, atapata maambukizi, lakini kwa kuwa mwili tayari una kinga, yale maambukizi yataondolewa na kinga ya mwili. Kwa hiyo mtoto hataenda kwenye ugonjwa mkali. Msisitize hiyo. Ukisema hataenda kwenye ugonjwa, watakuchallenge. Watasema mbona sasa tumemuona mgonjwa? Wewe unasema hataenda kwenye ugonjwa mkali. Ndio maana mtoto wetu wa Rukwa sasa hivi alianza na ulemavu wa ghafla, lakini sasa hivi ametembea. Anatembea. Na yule mtoto alikuwa amechanjwa. Umeelewa eh? Ndio maana ya hii sentence kwamba wale ambao hawajachanjwa ataingia kwenye hatari zaidi, kwa maana uwezekano wa kwenda kwenye hatari ya kulemaa ghafla nani kutorudia katika hali yake ni mkubwa ukilinganisha na yule ambaye amechanjwa. Na hiyo ndio sayansi ya chanjo. Sababu tumeona maambukizi yanatumia kwenye open hivi. Ukitaka usiambukize maana yake usifungue mdomo. Lakini lazima utakula, kwa hiyo utapata tu maambukizi. Lakini kupata ugonjwa na kwenda kwenye hatari kama umechanjwa ni hatari ni ndogo kama kuliko yule ambaye hajachanjwa. Ndio maana ya sentence. Mtoto mwenye dalili za kulemaa kwa ghafla, kulegea kwa viungo, kukosa nguvu, kushindwa kunyanyua mguu au mkono, kushindwa kutembea, kuchechemea, kuvuta miguu, kushindwa kukaa, apelekwe mara moja kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kilicho karibu na huduma ili kupata huduma zaidi. Sasa hapa mtaona ndugu wanahabari, tumezungumzia ishu za kutembea, kushika, kulegea. Sawa? Sasa kuna sehemu moja polio huwa ni hatari zaidi. Polio ina tabia virusi vile kushambulia hii misuli ya kuongea. Umesikia? Hii misuli inayotufanya tupumue. Sasa ikikamata ile huwa ni immediately ni kifo. Nafasi hii hatuipati.
Ishu za chanjo zinakuja ndani. Kwa wito wetu kwenu ni tunaomba mkawe mabalozi wa kutoa ujumbe sahihi kwa jamii. Ule ujumbe sahihi ambao nimeusema hapa, lakini pia na maswali ambayo mtayauliza, namna ambavyo tutakuwa tumejibu, hivyo ndivyo ambavyo tuweze kuwaelimisha watu. Kutumia fursa mbalimbali za kuhamasisha ili kuwashawishi wazazi walezi kuwapeleka watoto wao kwenda kupata chanjo. Na niwaombe, tutakapokuwa tunatoa habari yoyote, tusiishie kwenye polio, tuseme polio pamoja na kukamilisha ratiba za chanjo zingine. Sawa, zingine. Tunao watoto, mmesikia Mheshimiwa Waziri juzi wakati anatoa statement alisema tunao watoto wengi ambao wamekosa fursa ya kupata chanjo kwa sababu nyingi tofauti tofauti, ikiwa kipindi kile cha Uviko 19. Hao watoto kama nilivyowaambia wako nje ya ratiba, lakini sisi tunawapatia chanjo kama nilivyowaambia muda ule, kwa sababu tunataka kila mtoto ambaye amekosa chanjo aipate. Hiyo ndio tuko kwenye hiyo hatua. Kutumia fursa mbalimbali za kuhamasisha ili kuwashawishi wazazi walezi kuwapeleka watoto kwenda kupata chanjo. Lakini zaidi ni kukanusha upotoshaji, uvumi au uzushi kuhusu chanjo ya polio na chanjo nyingine. Chanjo hazina madhara. Na kwa nini chanjo hizi tunaziamini? Kwa sababu ya namna ambavyo hatua zinazopitia. Kabla chanjo haijaletwa nchini, inapitia hatua zifuatazo ili kuweza kudhibitisha ubora wake. Moja, inapitia shirika, kabla ya shirika la WHO lina kamati maalum ya wanasayansi tupu. Jukumu lao ni kudhibitisha ubora wale wa chanjo, kama imepitia hatua sahihi za matengenezo, hatua sahihi za utunzaji, lakini kama zina uwezo wa kukinga kweli ugonjwa husika. Lakini hatua ya tatu, inasajiliwa na mamlaka ya ubora ya kila nchi. Kwetu ni TMDA. Kwa TMDA nao watapitia, wakiona hii kweli ina sifa hizo ambazo nimetaja, wanaisajili. Na tatu, sisi tuna kundi cha wanasayansi kinaitwa National Immunization Technical Advisory Group. Wanasayansi washauri kuhusu masuala ya chanjo. Kabla chanjo haijaingia, wanakaa na kuipitia vizuri. Na ile ni kamati ambayo inajitegemea, inapitia vizuri na ndio inaishauri serikali kwamba chanjo hii kulingana na maombi yenu na mapendekezo ya kuingiza kwa ajili ya kukinga ugonjwa fulani, iingie ianze kukinga ugonjwa huu. Zote tumekuwa tukifanya hivyo kwa COVID, tumefanya hivyo, zote hizi tumefanya hivyo, na sasa hivi tumeshafanya kwa HPV dozi ya 1 na vitu vingine na zingine zitakazofuata. Kwa hiyo zote hizo zinakuwa mpaka unatuona sisi tunaingiza kwenye ile ratiba, maana yake imepitia kwenye zile mamlaka. Kwa hiyo hizo ndio inaitupa nguvu ya kuamini na kuinadi kwa wananchi. Lakini juu ya hayo, kila chanjo inapoingia, baada ya kuingia sokoni kuanza kutumika, inafuata tunaita a post market survey, kufuatilia utendaji kazi, si ndio? Mwitikio, madhara na vitu vingine kuhusiana na chanjo.
Naitwa Dr. Florian Tinuga, ni meneja mpango wa taifa wa chanjo. Kama ambavyo tumeona kwenye mawasilisho na matangazo, lakini pia namna ambavyo alitoa taarifa kwa umma Mheshimiwa Waziri wa Afya kwamba kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 24 tutakuwa na zoezi maalum la utoaji wa chanjo ya ugonjwa wa polio wa matone ambayo utafanyika katika mikoa 6: mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Kagera. Utoaji wa chanjo hii unafuatia kuwepo na mtoto mwenye ugonjwa huo katika mkoa wa Rukwa kama ilivyotolewa kwenye taarifa ile, na pia katika hatari ya mikoa ile niliyoitaja kutokana na kuwepo wa ugonjwa huu katika nchi jirani. Kwa hiyo Tunatoa chanjo hizi katika mikoa hii sita kwa sababu baada ya kufanya tathmini ya hatari ya maambukizi tumegundua mikoa hii iko kwenye hatari zaidi ukilinganisha na mikoa mingine kwa sasa, kwa sababu mikoa hii imepakana na nchi ambazo tayari nazo zina maambukizi. Kwa hiyo ukaribu wa mikoa hii unaziweka mikoa hii kuwa kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo tutafanya hivi. Na lengo kubwa ya kuwaita nyie hapa wanahabari ni kujaribu kuwaeleza umuhimu wa chanjo hii ili nyinyi mtusaidie kusambaza habari hii. Ugonjwa wa polio ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa, mfumo wa fahamu, na mtoto anapoathirika maana yake atapata ugonjwa huu kwa maana ya kuparalyze ama kuparalyze mguu au miguu yote miwili au mkono au mikono yote miwili au vyote. Na paralysis hii ni neno la kitaalamu lakini ina maana ya kupooza. Na sisi tunasema mtoto huyu atakuwa amepooza kwa ghafla. Sasa mtoto anapokuwa na ugonjwa wa kupooza kutokana na polio ni kupooza ambako hakuondoki. Yaani kitaalamu tunaita irreversible paralysis. Na hii ndio inayoweka msukumo wa kwa nini watoto wapate chanjo. Sasa zaidi tunachokisisitiza ni pamoja na kutoa chanjo hii wakati wa kampeni, lakini pia tunasisitiza watoto kupata chanjo kwenye ratiba zao za chanjo. Na ratiba za chanjo za polio ni kama ifuatavyo. Mtoto anapozaliwa anapata chanjo ya kwanza ya polio akiwa pale kituoni, sisi tunaita zero dose, yani polio zero. Lakini anapokuwa amefikisha umri wa wiki 6 anapata chanjo nyingine, sisi sasa ndo tunaita chanjo ya kwanza ya polio. Na anapokuwa amefikisha wiki 10 anapata chanjo ya pili ya polio. Anapofikisha wiki ya 14 anapata chanjo mbili za polio. Atapata ile ya matone ya tatu kama zile alizozipata kutoka ile alipozaliwa wiki 6 na wiki 10. Lakini pia tunamuongezea chanjo nyingine ya aina ya pili ya polio ya sindano. Chanjo sasa, tofauti ya chanjo ya polio ya sindano na ya matone ni hii. Chanjo ya matone inakinga polio dhidi ya kirusi aina ya kwanza na kirusi aina ya tatu. Lakini chanjo ya sindano inakinga polio dhidi ya virusi vyote vitatu, aina ya kwanza, aina ya pili na aina ya tatu. Na hii itakumbukwa pia kwamba kutoka mwaka 2016 Shirika la Afya Duniani liliweza dunia nzima liliweza kuondoa kwenye ule muunganiko wa chanjo ya polio ile chanjo dhidi ya kirusi cha aina ya pili, na hii ilipelekea kwa sababu kirusi hiki kilikuwa kimetokomezwa duniani. Kwa hiyo wale watoto wote waliozaliwa mwaka 2016 wakawa na hawana kinga dhidi ya kirusi aina ya pili. Na sisi chanjo tunayoitoa ile ya kuanzia tarehe 21 itakuwa imelenga kukinga kirusi aina ya pili, na ni chanjo ya matone. Kwa hiyo wito wetu ni kwa wananchi wajitokeze kuwapeleka watoto waweze kupata chanjo. Tutachanja watoto chini ya miaka 8, yani kwa wale ambao walikosa hii toka mwaka 2016 mpaka sasa. Na kwa nini tunalenga watoto zaidi kuliko wakubwa ni swali lingine pia lilijitokeza. Tunasema ni kwa sababu watoto wanapopata ugonjwa, watoto wako kwenye hali ya kukua, mishipa yao ya fahamu iko kwenye hali ya kukua. Inapotokea ikashambuliwa na kirusi, wanapata athari zaidi kulingana na watu wakubwa. Lakini kingine tunasema ukilinganisha kinga ya mtu mzima na kinga ya mtoto, mtoto ana kinga ndogo kuliko mtu mzima, na hivyo kirusi kinapokuwa kimeingia, mahangaiko ya kinga kuanza kukiondoa yanakuwa sio sawa na ile mtu mzima. Kwa hiyo kwa sababu hizo ndio maana tunalenga sana watoto ili kuweza kuwakinga na kupooza kwa ghafla na hivyo kuathiri maisha yao, kwa sababu kama nilivyosema, polio akishapooza hairudi. Kwa hiyo kama amepooza mguu mmoja, miguu vyovyote, aina yote ya ulemavu atakaopata itashindwa kumsaidia kujikimu kimaisha punde anapokuwa mkubwa. Kwa kuzingatia sayansi ya ugonjwa wa polio, mtoto anaweza anapopata kirusi ama anaweza akapata dalili kwa maana ya kupooza au asipooze. Lakini pia akipooza ama akapooza asirudi kwenye hali ya kawaida au akarudi kwenye hali yake ya kawaida kulingana na kinga yake ya mwili.
Sasa kwa bahati nzuri yule mtoto wa Sumbawanga tuliyempata manispaa, bahati nzuri alikuwa amemaliza chanjo, kinga yake ilikuwa thabiti. Kwa hiyo alipata yale maambukizi, na hapa ndio tusisitize kuwa na chanjo hakuondoi kutopata maambukizi, ila ukiwa una chanjo hata ukipata maambukizi hauendi kwenye hatari. Hiyo ndiyo sayansi ya chanjo. Sasa mtoto aliyepata kirusi kule Sumbawanga alikuwa kwa bahati nzuri amekamilisha chanjo. Kwa hiyo hali yake ilitengamaa, kwa sasa anatembea, lakini hiyo haijaondoa kirusi kwake. Ndio maana na kwa wale wenzake, kwa sababu anapopata kirusi mtoto mmoja, kuna wenzake nyuma ambao na wenyewe wana virusi lakini hawaonyeshi dalili. Tunasema 99% ya watoto watakaokuwa wamepata maambukizi watakuwa waonyeshi dalili, na hii ndio sababu tunasema tufanye chanjo. Kwa hiyo yule mtoto anaendelea vizuri na afya, na tukitoa chanjo tutazidi kumuimarisha zaidi pamoja na wenzake.